Na mtazamaji, sasa imebainika kwamba gari aina ya Toyota VX ambayo inamilikiwa na aliyekuwa seneta mteule Paul Njoroge halikuibiwa kama ilivyodaiwa, bali lilichukuliwa na madalali baada ya Njoroge kushindwa kulipa deni la shilingi milioni 3. Ingawaje mwanasiasa huyo angali anashikilia kwamba gari lake liliibiwa, polisi tayari wamethibitisha kwamba madalali walilichukua gari hilo baada ya Njoroge kushindwa kulipa deni lake. Mwandishi wetu Chris Thairu ana taarifa zaidi.
Hapo jana aliyekuwa seneta mteule Paul Njoroge alijitokeza na kudai kuwa gari lake aina ya Toyota VX yenye usajili wa KCC 900R lilikuwa limeibiwa baada ya watu 13 kuvamia nyumbani kwake Kitengela wakijidai ni maafisa wa polisi kabla ya kuchukua ufunguo wa gari lake na kutoweka. Lakini Jumapili asubuhi KTN News ilipatana na gari lenyewe likiwa limeegeshwa katika nafasi ya kuegesha magari ya kampuni ya Meridian katika eneo la Valley Arcade. Gari lenyewe lilichukuliwa na madalali baada ya Njoroge kushindwa kulipa deni alilochukua Meridian.
We gave instructions to our auctioneers to go and repossess the vehicle from Senator Njoroge. He's been hiding it for a long time, and the auctioneers were successful on that day, and he was aware, and he gave the keys himself to the auctioneers, and the vehicle was brought here and they saved. It's never been stolen.
Kulingana na afisa mkuu katika kampuni hiyo ya Meridian, mwanasiasa huyo amedinda kulipa deni la milioni 3 na ambalo alichukua mwaka 2016.
There has been now 1.5 years avoiding. He has actually been hiding the vehicle, and we've been trying to trace it where it is until Friday when we were successful. Yes.
Have you communicated to him and informed him that now you have his vehicle?
Yes, he's aware because even the form from the auctioneers was left with him.
Ingawaje Njoroge hapingi kuwa ana deni la kampuni hiyo, anashikilia kuwa ana barua kutoka shirika la NTSA kuwa gari lenyewe liko na mzozo na kwamba halistahili kuuzwa na madalali hao.
Because to me, it doesn't change the position. That vehicle was stolen here by police officers from Central Police Station and some, not all of them, some from Central Police Station and some from special unit, special crime unit department who came here because as it stands, there was no auctioneer who was here.
Mwanasiasa huyo vilevile anadai kuwa gari lenyewe lilikuwa na shilingi 600,000 pesa taslim.
I'm waiting for the police to tell me they have recovered the vehicle. Because remember, this vehicle was taken by the police. Yeah? I do not know what mess the vehicle might have done. Probably it had committed a robbery or something. Or either they were stealing the vehicle to go and sell.
Hata hivyo, polisi wamethibitisha kuwa gari lenyewe halijaibiwa na kuwa lilichukuliwa na madalali baada ya mwanasiasa huyo kushindwa kulipa deni hilo. Chris Thairu, KTN News.